Yes, mambo vipi Tanzania, mambo vipi watazamaji wa Rick Media, karibu sana. Hii ni hapa ni e-trending ya Rick Media, niko hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani. And today moja kati ya story ambazo zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni story ya Harmonize ambaye kwa sasa yupo nchini Msumbiji kwa ajili ya ziara ya kimuziki. As you know, msimu fulani hivi umeshaanza wa shows nyingi sana, wasanii wako na booking nyingi sana katika kuelekea msimu wa sikukuu mpaka mwezi wa 12 hapa mambo huwa yamechangamka sana. Kama hujawa booked hapa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu huwa ni mgumu sana kwa wasanii kwa sababu ni muda fulani hivi ambao watu wanajipanga na mambo mengine, sio muda wa burudani. Sasa Harmonize yupo nchini Msumbiji aka Mozambiki, na amefika kule kwa ajili ya kupiga show ambayo ataipiga siku ya kesho ya Jumamosi. Na katika kuelekea show hiyo bana, Harmonize jana amepata mwaliko rasmi kutoka Ikulu ya Msumbiji. Yeah bana, imekuwa ni siku nzuri sana. Rais Nyusi amemwalika Harmonize, na kikubwa zaidi Harmonize hakuwa peke yake. Alipofika pale rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamealikwa, yupo kule kwa ajili ya ziara ya kikazi. Na Harmonize alipofika pale alimpatia ile nasema tunaita ni t-shirt, kama jezi, kama t-shirt ambayo imeandikwa Visit Tanzania, ambayo inatumika katika kupromoti utalii, yes, nchini Tanzania, ambao kuna vivutio vingi sana. So huwa wasanii au timu, tumeona hata Simba pia wana jezi yao, jezi yao hapa imeandikwa Visit Tanzania kwa ajili ya kutangaza utalii wa Tanzania. Sasa kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Harmonize ameshare hiyo video akiwa anamkabidhi jezi hiyo au t-shirt hiyo rais huyu wa Mozambiki na kuandika ujumbe huu hapa: Tanzania and Mozambiki, haya ni mataifa makubwa mawili yenye historia kubwa kwa pamoja. Mataifa haya yamekuwa yakishirikiana katika nyakati zote. Furaha iliyoje kuona upendo na mshikamano huu unaendelea kudumishwa na kuboreshwa zaidi. Hongera sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za usiku na mchana kuhakikisha unafungua na kuboresha mahusiano na mianya itakayoleta tija katika nchi yetu. Inafunguka ama kwa hakika kazi inaendelea. Special thanks to President of Mozambique, my brother Filipe Nyusi. Thanks for invitation. God bless you. Afa katika emoji za kopa, emoji za kushukuru, lakini akaendelea kuandika kwamba together we made another history last night. Nina imani umeipenda na kuifurahia zawadi niliyo kuletea kwa maelekezo ya rais wangu Samia Suluhu Hassan. Karibu sana Tanzania, nataraji kukuona umeivaa siku za karibuni, especially utakapokuja Tanzania. Please visit Tanzania, Maputo, me, daddy and my mama we do stadium tomorrow tarehe 23 mwezi wa 9, don't miss it. Au sio? So ukisoma vizuri kwa mujibu wa Harmonize alichokiandika hapa kwamba hii ni zawadi, ni maelekezo pia ambayo amepewa na Rais Samia Suluhu Hassan. Unajua kuna zile mama anataka nimpelekee zawadi, kwa akapewa mpelekee hii zawadi ya Visit Tanzania. Hii ina maana kubwa sana kwetu kuliko kibeba zawadi nyingine yote, kwa sababu tuko katika nafasi ya kutangaza utalii, na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisimama kilele kabisa kidedea katika kupromote utalii wa Tanzania ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yes, ameigiza mpaka kwenye filamu bana, haijawahi kutokea kitu kama hii nchini Tanzania. Ameweza kuhusika, kuvaa husika na kuonesha vivutio mbalimbali ambavyo vipo nchini Tanzania, na amefanikiwa katika hilo. So unaweza kuona jinsi gani nao wasanii wameamua kuanza kumsupport mama, na Harmonize sio wa kwanza, wasanii wengi walijiunga hata kipindi cha Tanzania Royal Tour katika kuhakikisha kwamba wanapush, kwa sababu mama ameshafanya kitu, basi na sisi inabidi tufanye kitu kuonesha kwamba tunamuunga mkono mama anachokifanya. Nikiangalia comment za watu kupitia posti hii hapa ya Harmonize, kila mtu ameweza kutoa maoni yake. Naona huyu anaitwa Winner Big Mass amepita ameandika kazi iendelee. Weitwa Mudi Mnyama ameandika unyama mwingi. Yes. Comment ya shabiki mwingine anaitwa Bale amepita amecomment hapa, Harmonize umekuwa ukifanya makubwa sana da, mdogo wako nataka siku moja nchi yangu ujivunie mimi da, unanipa sana moyo kaka, open my world, au sio? Harmonize bro, huna baya, you know my dream. Umeelewa bwana, huyu jamaa anaonekana ni msanii na natamani sana kile ambacho anakifanya Harmonize na yeye aje kukifanya katika maisha baadaye. So namuona kama Harmonize anamfungulia njia na kumuonesha kwamba unatakiwa kupita huku ili uweze kufika somewhere. Comment nyingine amepita amecomment Hamimu amepita amecomment, ukiangalia muziki wa Tanzania humuoni Harmonize, lakini ukimwangalia Harmonize unauona muziki wa Tanzania. Si unaelewa alichokiandika ushabiki kwamba ukiangalia muziki wa Tanzania humuoni Harmonize, lakini Ukimwangalia Harmonize unauona muziki wa Tanzania. So anabeba ile image ya muziki wa Tanzania. Ameandika kifalsafa sana huyu. Mwingine tu Robin amepita amecomment, Konde bwana, eti my brother Philip Nyusi. Akapita akacheka hapa. So it's like anashangaa Harmonize kumuita Rais Nyusi huyu kwamba ni kaka yake. Of course ni rais ambaye anafaa kuwa kaka pia, anaweza kuwa baba. So kwa age yake sio kwamba ni mzee sana kusema kwamba utamuita babu au anaweza kaa pia kaka yake. Yes, mwingine amepita amecomment anaitwa Sewa amepita amecomment hapa, ila wewe Konde kweli ni jeshi umeshindikana. Yes, comment ziko nyingi sana za watu hapa. Anaitwa Nono amepita amecomment, Makonde aliyeshindikana, Makonde mbishi, unatuwakilisha vizuri sana wa Makonde wenzio. Mwenzangu huyu ni Makonde naye amepita hapa, wanajimwamba fai kwamba anawakilisha vizuri sana wa Makonde wengine kwa sababu amekuwa akisimama pale kutetea kabila lake. Na of course tukitaja wasanii ambao wameweza ku feel proud kutokea huko nyanda za kusini, basi Harmonize pia utamweka kwa sababu amekuwa kabila la Makonde amekuwa kitaniwa kwa vitu vingi sana. Kwamba wao machinga na nini na nini, lakini alivyokuja yeye akaanza kuipa thamani, yani kabila limepata thamani sana kwamba mimi Makonde, mimi Makonde, mimi Makonde, mimi Makonde. Na of course sasa hivi tena zile image za Makonde hazipo katika negative side tu tulivyokuwa tunawatania, lakini sasa hivi ukizungumzia Makonde unazungumzia moja kati ya wasanii mkali ambaye yupo, unazungumzia Chinga Ibraah naye yupo, na wengine wengi wamekuwa wakiproud kwamba wanatoka Umakondeni. Naambia zamani bana, Wamakonde walikuwa wanasemaga mtu anatoka Umakondeni na kwamba mimi sitoki Makonde, mimi sio Makonde bwana, mimi sio mtu wa Mtwara, mimi sio Makonde. Lakini sasa hivi wana feel proud kwamba natokea Mtwara, mimi ni Makonde, kwa sababu tayari thamani yao imeonekana kwa ukubwa wa vitu ambavyo wamevifanya. Tukizungumzia kwenye entertainment industry, Harmonize anayewakilisha vizuri sana Tanzania nje na ndani pia kwenye swala zima la entertainment industry. Lakini pia anaitwa Jada amepita amecomment hapa, hii ni kubwa sana kwa mashabiki zako, we love Konde. Yes, hiyo ni comment ya shabiki akimpongeza Harmonize kwa kile ambacho amekifanya. Mgeto Athumani amepita amecomment, huyu jamaa nimemvulia kofia, Konde Boy jeshi ni mmoja tu. Yes. Mgeto Shami amepita amecomment, msanii wa kwanza Afrika Mashariki kujumuika na viongozi wakuu wa nchi, kaka Konde wewe ni moto. Yes, comment hiyo. Mgeto Gaspar amepita amecomment, jeshi unafanya vitu tofauti kabisa na pande nyingine zote, kuanzia uandishi, melody na lifestyle. Ndio maana Diamond alikuamini sana aliumia sana kukupoteza. Ukilinganisha na wasanii wengine wote waliotoka WCB. So huyo anasema kwamba Diamond aliumia sana kumpoteza Harmonize kwa sababu ya namna ambavyo uwezo wake na kufanya vitu tofauti. So hata Diamond kumpoteza, of course Diamond ashazungumza kwamba Harmonize ameondoka, ni safari ya maisha na nini na nini, lakini kwa mujibu wa watu wanasema kwamba ameumia kumpoteza. Of course kifamilia tu kawaida, mtu akitoka umezoea kukaa naye kila siku lazima aumie. Sembuse mtu ambaye alikuwa anafanya naye biashara, walikuwa ni watu wa karibu sana kuliko msanii yote pale WCB. Lukamba ameweka hivyo wazi pia kwamba Harmonize alikuwa ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz, walikuwa na ukaribu sana kiasi cha kwamba ni wazi kama alikuwa katika ukaribu huo mpaka watu wenyewe wa WCB wanasema basi kuondoka kwake kwa namna moja ama nyingine, hata Harmonize mwenyewe anamisi uwepo wa Diamond au Diamond anamisi uwepo wa Harmonize. Mwingine tu Rata amepita amecomment, mimi ni shabiki yako na kukubali sana, ila utanifurahisha iwapo utavua hiyo hereni. Harmonize ni mmoja tu, asante kwa kutuwakilisha Tanzania. Pongezi pia ziende kwake wifi yetu Kajala, maana kiukweli kazi anaifanya ipasavyo, umeneja amestahili. Comment hiyo ya shabiki, au sio? So ndio hivyo bwana, katika ulimwengu wa entertainment Harmonize ametua nchini Mozambiki na tarehe so ndo hivyo bwana, katika ulimwengu wa entertainment Harmonize ametua Mozambiki na atapiga show Jumamosi ya kesho, lakini pia atakuwa na ziara yake huko Uingereza. So kuna mengi yanakuja kutoka kwa Harmonize, Konde Boy Jeshi. Stay connected. This is E-Trending ya Rick Media.